Mtazamaji wa Ayoma TV, nakutana kwa mara nyingine tena na msemaji wa Simba AHMED ALLY kwa mara nyingine tena atueleze kile ambacho kinaendelea kuelekea mchezo wao dhidi ya Mbeya City. Habari yako?
Safi safi, mambo vipi?
Tuambie, Simba tayari mpo katika jiji la Mbeya baada ya kufanya yale ambayo mnafanya muda wote kwenye Mapinduzi Cup. Unazungumzaje kwa timu yako kuwapa Mbeya kuelekea mchezo dhidi ya Mbeya City?
Yes, tuko tayari Simba, tuko tayari kwa mchezo huu. Kikosi kimewasili jana na jana kapata mazoezi kidogo ya gym. Leo tutafanya mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo huo. Tayari tumeshamaliza sherehe za Mapinduzi. Baada ya kurejea Dar es Salaam, tukawakabidhi mashabiki wetu kombe lao, tukaambia haya, endeleeni kufurahi Simba kama Simba. Sasa tunaelekea kwenye vita nyingine ya pili ambayo ni vita ya ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo akili ya wachezaji wote sasa inawaza mechi dhidi ya Mbeya City, inawaza kuhusiana na kombe hili la ligi kuu ya NBC. Na kama haitoshi, kombe la Mapinduzi lile limeongeza chachu kwenye timu yetu, limeongeza morali na confidence kuelekea kwenye mechi zetu za ligi kuu, hasa hasa Mbeya City.
Wako na neema sana, unaingia sio Simba na kombe.
Yeah. Na neema kubwa, na neema hii itaendelea kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ndiye amenishushia hii neema. Kwa hiyo naamini tu kuanzia sasa mpaka mwisho wa msimu huu itakuwa ni neema zinafululiza, ni NBC, Azam Sports Federation na shirikisho barani Afrika.
Ingizo la Chama unaona linaenda kuongeza kitu gani kwenye Simba Sports Club?
Yes, ni usajili sahihi, usajili wa kiufundi, haukuwa usajili wa kujaza nafasi, ilikuwa ni usajili wa kwenda kuziba pengo kwa kile ambacho timu yetu ilikuwa na kikosa katika mechi za ligi kuu pamoja na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo tulifanya assessment, nani tunamhitaji kwenye timu yetu. Yes, tunafunga mabao, lakini bado mpaka sasa hivi tuna magoli 14 kwenye mechi 11 za ligi kuu. Ni mabao machache kulingana na Simba ambavyo tumezoea kupata mabao mengi. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mpishi, na tukasema mpishi tutampata wapi? Na kwa kuwa Chama alikuwa available, tukasema kijana rudi uendelee kupika, tuendelee kuwa na mabao mengi zaidi. Simba tumezidiwa mabao mpaka na Mbeya City, haiwezi kuwa Simba ambao tumezoea. Ndio maana tukasema hebu Chama njoo utuongezee nguvu hapa tupate mabao mengi zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba ni usajili sahihi, ni usajili wa mtu ambaye tumemhitaji hasa.
Simba hii mnaitazama vipi Mbeya City, mchezo wenu ambao unaonekana utakuja kuwa mgumu sana siku ya kesho?
Yes, ni mchezo mgumu, mgumu hasa ni kutokana na ubora wa Mbeya City. Kocha Matias Selule, Matias Wandiba, Ali Mustafa Mtinge anafanya kazi nzuri ndani ya klabu hiyo, wamefanya timu kuwa ngumu, lakini mwisho siku sisi ni Simba Sports, tuko tayari kupambana. Hakuna namna ambapo Simba inahitaji ushindi alafu kikwazo kikawa Mbeya City. Hapa Mbeya kwenyewe katika mechi 4 za mwisho tumeshinda mechi 3, tumetoka sare mechi 1. Kwa hiyo sisi hatuna cha nyumbani, hatuna cha ugenini. Hapa hapa nyumbani Sokoine sisi tuko tayari kumfanya vibaya Mbeya City.
Tanzania wana hamu sana kumuona Chama uwanjani.
Ni swala la kusubiri na kuona mwalimu ataamua vipi. Mbaya kwa bahati mbaya zaidi ni kwamba Chama hajafanya mazoezi na timu, amejiunga ilikuwa siku ya Jumamosi, Jumapili ikawa ni siku ya safari. Tumefika hapa Mbeya Jumapili, hajapata muda ule wa Jumamosi tumefika, hajapata ule muda wa kufanya mazoezi na wenzie. Leo ndo atafanya mazoezi, kwa hiyo mwalimu atamwangalia. Chama hajacheza takriban wiki 2 hivi ama 1.5. Kwa hiyo bado hajapata ile fitness, match fitness. Ubora wake anao, hakuna mashaka. Hata asipocheza miaka 100 Chama ni yule yule, lakini kuna ile match fitness. Kwa hiyo mwalimu ndiye ambaye atakayeamua kama atamtumia ama la, lakini sisi tumeshamkabidhi, tumeshakamilisha kila kitu. Ni jukumu la kocha Pablo Franco Martin.
Wana Simba unawaambia nini kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City ambao wapo Mbeya lakini pia ambao wapo wanasafiri kuja kuitazama timu yao siku ya kesho?
Kwanza tuanze kwa kutoa pole kwa wale mashabiki wa Simba ambao walipata ajali jana wakati wanakuja kuipokea timu yao katika uwanja wa ndege wa Songwe. Tunawaambia poleni sana, mmeumia wakati mnakuja kuipigania timu yenu, na haya ndio mapenzi ya kweli ya mashabiki kwenda kwa timu yao. Sisi kama uongozi tunawapa pole, na taarifa njema ni kwamba wote wamesharuhusiwa kutoka hospitali, kwa hiyo wako timamu. Lakini kwa wale mashabiki ambao wako Mbeya na maeneo jirani, tuwaambie tu kwamba ni jukumu letu kesho kwenda kuibadilisha kutoka the Green City kuja the Red City, tuifanye jiji la Mbeya kesho kuwa jekundu, na hilo linawezekana. Simba ni wengi, Hatuwezi kuzidiwa na Mbeya City, haiwezekani. Hata wakijichanganya Mbeya City, Mbeya Kwanza, Ken Gold bado hawezi kufikia mashabiki wetu. Kwa hiyo wakuje Sokoine, tuje tujazane Sokoine, alafu tupate ushindi. Haishindikani, inawezekana, inawezekana vizuri tu kumfunga Mbeya City. Tuseme insha Allah.
Shukrani sana.
Asante.